Madam Laylah Abubakar kwa ajili ya biashara na madeni amepewa kesi zenu, mmejaa kausha damu, wakati Amana Benki wako hapa eh? Karibu sana.
Ama kwa mada yangu ya leo yenye inasema biashara na madeni, takwenda moja kwa moja kwenye madeni. Dada Salha aliniambia, wajua waweza kusema kuhusu madeni na ukatibu baadhi ya watu, lakini nilikuwa na fursa mimi kwenye madeni ambayo hata dada Salha alikuwa haijui. Kwenye mikopo hakuna taksi. Watu wengi hawajui taksi kwa Kiswahili sijui ni nini. Sawa sawa. So mkopo hauna kodi. Ndio maana benki inapenda watu wanaochukua mikopo mikubwa. Na ukikopa kama hivyo utahesabika sifuri tax. Unaweza ukakopa pesa nyingi na ukairudisha ile ile, lakini ukafanya investment kubwa. Kwamba unaweza ukachukua glasi nusu kama mkopo ukaenda kuwekeza kwenye asset, lakini si nguo. Alafu ukarudisha nusu glasi na wewe uko umepata glass full. Ndio uzuri wa mkopo. Lakini kwenye mkopo ni kwamba akati unachukua mkopo lazima uangalie, yani sharti yako ya kwanza lazima uhakikishe mkopo wako unaenda kufata asset. Kwa sababu ukichukua mkopo kisha ukaujibu na luxury ni sifuri. Utakuwa hujapata faida. Sasa bahati yetu mbaya, wengi tunachukua mkopo wa luxury. Hatuchukui kisha tukaweka kwenye asset. Sasa wakati imefika tunarudisha ule mkopo, hatuna glasi full na tunatakiwa turudishe glasi robo. Ndo pale sasa wengi twachanganyikiwa. Ndo pale sasa tunaaibika. Sasa naenda hasara sasa. Fursa ya mkopo ni hiyo. Ya kwanza ni kupata stress. Kila ukikaa, hata kama amekuuliza tu salamu, vipi hali, ujambo, sada ile pesa yake. Ukienda kwenye harusi wengine wanacheka, wengine wame nini, poda imekaa mahali pake, wasema la, kumbe watu wapendeza hivi, mbona mimi sing'ai? Ni stress ya mkopo. Kisha unakopa kumwambia mumeo, kisha unakuja kudaiwa nyumbani, kisha unaibika. Kwa hiyo unapoteza nafasi yako kama mke, mwanzo umekuja kudaiwa nyumbani. Pili, bahati mbaya akajua ulikopa nini, ndio heshima inashuka zaidi kwamba ulikopa gauni. Sasa wewe hivi fikra yako iko vipi? Wewe unakopa gauni? Ni aibu. Mimi nawaambia ni leo mjue, ni aibu. Kwa sababu kama una wenzako wana akili watakwambia usikope luxury. Bora ukope fedha ukanunue kiwanja, au ukope ulipie nyumba. Wanaita nini hizi za sasa hivi? Ukaigeuza ikawa Airbnb ama chochote bora. Sasa ukiaibika kwa kukopa gauni, hata heshima yako mbele ya mume wako pia itashuka. Seuze bahati yake mbaya, we hujui, lakini yeye kaoa mke mdogo, yeye anamwambia tufanye expansion ya real estate. Halafu akaja nyumbani, aibu yako umekopa gauni. Sasa yeye atajipa, sasa bora nilioa. Huyu ana akili. Sasa ukope, lakini ufanye akili kwenye kukopa kwako. Kila statement unaofanya lazima upige calculation, baada ya miaka 5 mimi nitakuwa proud na huu mkopo wa leo. Basi kisha ukishaona kama utakuwa proud chukua. Sasa kwa nini sasa naenda kwenye biashara? Kwa nini biashara nyingi zinaanguka? Yaani zinaketi sokoni kisha ama zinaanzishwa na vision kubwa kisha zinaanguka. Kwanza kabisa ni wewe huna watu. Wengine wanasema na ofisi 6. Je, katika hiyo ofisi yako ulikaa ukafanya loyalty test? Hapa sasa, hapa ndo nataka leo niwafungueni macho. Waweza kawa unawalipa watu 6 nyuma yako na hakuna mmoja anayekupenda. Ulitesti lini kama mmoja wapo anakupenda?
Alikwenda mtu mmoja baada ya kufariki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa nadhani ni wakati wa makhalifate, wakati makhalifa wamechukua hatamu. Ilikuwa imamu mmoja miongoni mwa wajukuu wa Mtume akafatwa na kiongozi mmoja alikuwa fidhuli, akamwambia imamu, mimi nataka kupigana na jeshi lako. Mimi ninalo jeshi na bahati nzuri nimeliandaa kwa muda mrefu. Sasa nataka uniambie lini wataka tupigane. Imamu alikuwa anachoma matofali nyumbani kwake, kuna funnel ama wanaita tanuri la tofali. Imamu akamwambia, wewe uko tayari tupigane kesho? Asema sasa hivi mimi nina jeshi la watu wanaonitii. Imamu akamuuliza ni wangapi? Akamwambia ni karibu 1000. Imamu akamuuliza imamu, wewe una watu wangapi? Imamu akasema sidhani kama nina watu. Akasema wewe una watu 1000? Imamu sasa anamuuliza yule bedui. Asema ndiyo mimi nina watu. Asema basi mimi naomba uingie hapa kwenye tanuri. Eh? Wewe unasema vipi? Mimi nataka tupigane, wewe unaniambia niingie kwenye tanuri? Imamu akasema ingia kwenye tanuri. Yule bwana akasema hapana. Sikuelewi. Mimi niambie kama huna silaha kesho takuletea. Imamu akaita kijakazi wake. Alo, sijui nani, sikumbuki jina lake. Yule kijakazi akaja, akasimama wima. Imamu akamwambia mimi nataka uingie hapo kwenye tanuri. Hajamaliza yule bwana alikuwa akishaingia. Imamu akamuuliza, je, wewe una watu? Unahisi utapigana? Kama huna watu wa kuingia kwenye moto kwa ajili yako, unahisi utashinda? Ndo sasa sisi wenye biashara tujiulize, kuna mtu hatotoa siri yako katika timu yako? Kuna mtu akikorofishana na wewe hatosema jambo lako? Una ingredient muhimu katika bidhaa yako hatoiuza? Una design fulani wa design, waijua labda wewe na yeye, una uhakika hatopiga picha akamtumia adui wako. Si adui kwa sababu labda hakupendi, lakini mwafanya biashara ya aina moja. Ndo sasa hapa tujifunze wote kwamba lazima utesti loyalty ya watu wako, uwapeleke katika mahali pagumu na uhakikishe watabaki katika ugumu, sio wachague comfort. Wachague kubaki katika ugumu, ndo biashara yako utakuwa na uhakika kwa hii itasonga. La kwanza. La pili, je, wasoma? Unasoma, unajua taxi ni nini? Unajua hisa zinauzika vipi? Unajua watu wana invest nini sasa? Unajua budget, unajua inventory, unajua system development, unajua human resource, unajua product scaling. Hizi issue zote ABC kuhusu business unasoma? Sasa tukiulizana hapa, watu wangapi wamesoma kitabu kuhusu biashara mwaka huu? Kitabu muhimu watu wote mpaka ambao hatufanyi biashara tumesoma Rich Dad Poor Dad. Wangapi miongoni mwetu tumesoma? Hata hatujui ni lini tutafikiria hivyo walivyofikiria bwana, lakini twasema na sisi tusome. Haya, nani amesoma 6 week year plan? Nani amesoma kwamba mwaka uko katika wiki 6? Nani mpaka sasa amesoma kwamba wewe usisubiri Disemba ndio ufanye innovation, wewe ufanye innovation kwa mwezi, yani kila mwezi uchukue wiki na ndani ya wiki 6 huo umemaliza mwaka. Nani amesoma? Kwa lazima tufahamu. Nani anajua sasa hivi nani anauza hisa kwa bei nafuu zaidi? Hatujui. Tukiamka tucheki group ya Insta, nani kasema umbea, nani kafanya sijui kitu gani, nani amepigwa picha hovyo, kisha tukimaliza hatujahakiki hata kama tunaweza kutembea. Tunacheki ndo kisha tuhakiki kama tunaweza kutembea, kisha tunaondoka. Alafu lazima kama mfanyabiashara utengeneze illusion of demand. Lazima watu wasikujue. Yaani kama upo kama haupo, kukupata ni kazi. Kuna mtu mmoja Nilifanya kazi naye, alikuwa ametengeneza mtu wa kupokea simu yake kama bibi kizee hivi, ukipokea na ndio ndio, hayupo sasa hivi, yuko mbali, tupe dakika 10. Kumbe ni yeye mwenyewe katengeneza, ukimpigia pokee huyo kwanza ili aonekane yuko busy sana. Nani ana illusion of demand miongoni mwetu katika biashara? Kila simu inayoingia wapokea, waongea, nyingine wachamba. Ikitokea kuna kikundi cha watu wanaohitajika mjini, nawe umo. Watunzaji, nawe umo. Sijui waliochafua hali, nawe umo. Kwani huyu ni nani? Kila mtu hana jibu. Kwani huyu anafanya kazi gani? Yeye yupo hapa biashara zake. Mbona twamuona sana? Hadi tumeshamuona ni mtu wa kawaida. Sasa basi tokea kwenye mema, hadi kwenye shari upo. Lakini wengine ambalo nalo hili ni shida ya tano ni kubadili status quo. Ghafla baada ya kufanikiwa biashara wataka kukaa kwenye sababu. Pale ndo hadhi yangu. Wajua sasa nimekuwa mkubwa. Mwanzo siwezi kuwa rafiki na huyu. Hata nishauri nini mimi? Bwana wewe kwenu ni sehemu fulani, inabidi uje, kuna shughuli ya kuchangisha watu. Hapana, mimi sio level zangu. Siku hizi niko da. Na tena unataka kuendesha gari ya gharama. Tena unataka kukaa kwenye high end apartments ama settlements. Tena na watoto wako wote washajua kwamba we ni tajiri. Sasa wao wameanza kubaski kule shuleni. Sisi tu matajiri nyumbani. Na tena mume wako kashajua kwamba wewe unapata pesa ngapi. Shida inaanza hapa sasa. Nini? Mbona unaongea sana? Sasa hii ni wakati wangu kupokea oda. Hebu ni nyamaza mwanzo. Sasa mume anauliza, ndugu, hapa ni dukani au hapa ni nyumbani? Wewe nawe unasema sana, hebu subiri. Unajua ukiwa huna pesa unaongea sana. Bahati mbaya ndo alikupa huo mtaji sasa. Sasa kweli kweli leo imepata mbawa hii ndege. Ukipigiwa simu kuna shughuli ya mtoto shule, leo siwezi kufika, leo ni siku yangu naondoka. Halo, Imran, hebu wewe nenda basi. Unajua mimi niko busy sana. Nenda. Sasa yeye akihesabu kaenda mara 6 huo mwaka, wewe hujaenda hata mara moja. Sasa yeye anauliza, sasa mimi ni nani sasa? Na mimi nimekuwa yaya wa huyu mtoto. Lingine ni kwamba marafiki. Ukishaingia kwenye status quo utataka pia change ya friends. Hakuna, both psychologically na culturally, hakuna mtu hatari katika ya maisha kama mtu lazy kisha ambitious. Yaani yeye ni mvivu kisha na tamaa ya maendeleo. Anataka maisha ya juu kisha mvivu. Sasa huyu ni mtu gani? Akiona kitu kizuri anakitaka. Akiona simu nzuri anaitaka. Kisha kazi ya kuamka saa 1 hawezi. Sasa mimi hiyo ni mapema sana kwangu, siwezi kufanya kazi mpaka Jumamosi. Nani ufanya kazi Jumamosi? Wewe mbona mnatuonea? Kisha kipewa mshahara kidogo, mimi kwa 300,000, mimi nimefanya UDSM, wewe mimi unasubutu kunipa 300,000? Wewe hata hiyo nchi yenyewe imenipa milioni 10, wewe unanipa 300,000? Mimi na deni bwana. Ambitious, lazy. Ndio sasa umetengeneza company na mtu huyu. Anakuonyesha uwaze mambo makubwa, kisha anakuonyesha si lazima ufanye kazi. Ndio sasa unaanza kuuza madawa, unawaambia watu utawapa makalio, kisha unaanza sijui kuambia watu mimi huwa sijui natibu. Ukija kutizama vizuri wanaita nini, una vipengele TBS umewakimbia sijui watu gani huna, kisha biashara chini, kwa sababu unataka fedha ya haraka, kisha hutaki kuifanyia kazi. Kisha unaanza kusafiri, mtu anakuambia okay, waweza kusafiri na ukapata fedha, ukatoka na mzigo ukarudi.
Bahati kidogo umekamatwa, uko kwenye media, sasa aibu kwako. La mwisho la leo ni kutoweka kipaumbele familia. Nawaambieni tena, hata nyinyi wenyewe mumeona, hakuna alofanikiwa kama watu wake wanalia. Hakuna. Mimi kazi yangu ni counselor, nafanya counseling, nipo Tanga. 60% ya matatizo niloletewa ni ya wanaume waliosaidiwa na wake zao wakafanikiwa, kisha wakamtupa yule mwanamke. Wale wengi wameanguka, wengi wameanguka. Hata kama leo umesaidia mtu kisha akakutupa nyuma, mwache tu, hakai, hadumu. Nakwambia na wewe unayefanya biashara, kama familia yako iko nyuma, haiko mbele na wewe, iko nyuma, hudumu. Kwa sababu watu wote hatujui siri ya riziki, lakini moja ambayo niliibiwa mimi siri ya riziki ni watu. Kuna baadhi tunapata hela si za kwetu, ni za jamaa wengine, na watu wengine wengi hatujui. Unaweza ukawa unapata pesa nyingi kuliko mumeo, ni kwa sababu mumeo hana akili ya pesa. Mwenyezi Mungu akasema huyu nikimpa huyu atakuwa kichaa, wacha tumpe mke wake. Sawa? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amemwokoa na moto mumeo, ukapewa wewe, na sasa wewe umepata mbawa, unaruka. Unaambiwa chumvi, unasema si kazi yangu, na unajua hana, si kama nacho. Unaambiwa sukari, unasema toka lini mwanamke akanunua sukari? Mimi ni ua, niacheni nimee. Unaambiwa kuna jamaa yake ana shida, unasema mimi sisaidii jamaa wa mume, afe atakavyo. Hujui ile riski ulionayo ni mtihani, kwa sababu hakuna mtu ambaye Mwenyezi Mungu amemweka kwenye red flag kama mtu mwenye pesa na kama mtu mwenye uhai. Upo kwenye hatari saa yoyote, upo kwenye hatari. Unaweza ukaingia motoni na ukaingia peponi, kwa mali na kwa afya na kwa watoto. Kosa nyingine kukosa hivi ni shukurani kwako, watakiwa useme alhamdulillah, bora nitaingia tu kwa kusema uongo. Sasa wewe umepewa mali, mume humfai, mtoto humfai, jirani humfai, kisha we hujui dukani kwako unapata riski kwa ajili ya watu wengine wale, na wale bado unawanyima. Ndio nakwambia itaanguka. Tengeneza ndani yako, kisha umuombe Mwenyezi Mungu atengeneze nje. Zamani enzi ya baada ya kufariki Mtume, maswahaba walikuwa wanatumiana message kabla ya kuandika ujumbe juu, wanaandika tuangalie matendo yetu, tusilaumu wake zetu, kwamba nusu ya matendo yetu tunayoyafanya, yani nusu ya kadhia za wake zetu ni kwa sababu ya matendo yetu. Sasa wewe ukiona maisha yako yana up and down, up and down, ujue ni baadhi ya mambo ni wewe mwenyewe. Kuna mahali umeharibu sheria.